Basi hauna hoja siku ya Kiyama kuzalishwa na mwanaume. Moja miongoni mambo ambayo tunastahiki sisi Waislamu kuyazingatia sana ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la yadkhul jannata dayuth, hatoingia peponi anayekiri na kukubali aibu au fedheha au kufunuliwa sitra kwa dada yake, mke wake na wanawake wa familia yake kwa ujumla. Mwanaume leo anakubali kwenda kumzalisha mke wake katika hospitali, naye anajua kwamba mke wake atazalishwa na mwanaume, hali ya kuwa anayo option, anayo badala ya kuweza kufanya au kujitahidi kumpeleka mke wake ili apate kujifungua akiwa anasimamiwa ya kujifungua huko na wanawake, na huenda wanawake hao wakawa ni Waislamu. Ikiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakwambia usionyeshe nywele, usionyeshe unywele mmoja, usidhihirishe mapambo yako kwa wanaume ambao sio halali kwao kukutazama, itakuwaje ewe dada yangu unakubali kwenda kukaa katika hali kama ile unayojua mbele ya mwanaume? Ikiwa kuna dharura kubwa kabisa ambayo haikwepeki, sizungumzi hilo, lakini mwanamke leo anakuwa anayo badala, anajua kwamba kuna pahala ambapo anaweza kuzalishwa na wanawake wenzangu, na huenda wanawake hao wakawa ni wanawake Waislamu, lakini anakusudia hasa kwenda kwa mwanaume na kuzalishwa na mwanaume akiwa na hoja kwamba mwanaume kadha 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 na wanawake kadha kadha kadha. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Wanaume mmeharamishwa pepo kama nyinyi wenyewe mnakiri na kukubali hili kwa wake zenu, lakini pia ewe dada yangu umeharamishwa kuonesha pambo lako, lakini pia unakwenda kuonesha sehemu zako nyeti kwa mwanaume, na huenda huyo mwanaume akawa sio Muislam na sio kana kwamba nahalalisha mwanaume ambaye ni Muislamu kukuona. Uzingatie sana, ukiwa na badala ya kuweza kujifungua na wanawake wenzako, basi hauna hoja siku ya Kiyama kuzalishwa na mwanaume. Usiniache nikatoka na thawabu zako kufikishia ukapata uasi wa kutofata haya ninayokwambia. Hili lizingatiwe sana tena sana, wanawake kama vile wanaume, mkono kwa mkono hadi peponi.